Mimi kwa jina naitwa Musa Amos Kakesha.
Twende kwenye changamoto.
Mimi ni mkulima wa kahawa.
Punguza sauti kidogo.
Mimi ni mkulima wa kahawa. Nina miaka kama 3 nimeanza kuvuna. Changamoto tunayoipata sisi wakulima wadogo wadogo kijijini, mabwana shamba watutembelei. Kitu cha pili, tunapovuna huwa soko tunalikosa kwa sababu hawa wakulima wa Ngara Farmers, mwenyekiti wa Ngara Farmers, wakulima wa Ngara Farmers, mwenyekiti wa Ngara hawatembelei sisi wakulima kutuhamasisha juu ya kilimo cha kahawa, ikiwa ni pamoja na soko. Mimi ninapovuna kahawa huwa naisafirisha kuja kuuza wapi? Ngara. Mwaka jana nilipeleka Nyamiaga, lakini changamoto tunayoipata tena malipo. Unaweza kusubiri hata miezi miwili hujapata hela. Labda serikali kama ingekuwa inadhamini chama, angalau mkulima kisha maliza kuuza kahawa yake na kupewa chake hapo hapo, kwa sababu kama sisi tunaosomesha watoto shule kama private tunapata usumbufu mkubwa. Wito wangu ambao nasema sasa hivi, kwanza mkulima ajisikie kuuza kahawa yake kwa mzani ambao ni sahihi, si ndio? Kwa mzani ambao ni sahihi, usiwe ule sijui unakata kilo 3 kilo 5. Kama kweli ni kukata gunia ni kilo 1, tujue ni kilo 1, isiwe kwamba wamkate kilo zaidi ya 3 au 4. Hilo ni changamoto ambayo ni tatizo.
Yaani sisi kama wakulima kwa upande wa kilimo cha kahawa, sisi changamoto tulizo nazo sana sana ni pembejeo. Ni pembejeo kwa sababu mpaka sasa hivi tuna mibuni, lakini hiyo mibuni wakati mwingine ikifika wakati wa kutoa maua tunakosa dawa za kupulizia. Kishakosa dawa za kupulizia, yale maua yanapukutika, wadudu wanayaharibu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto maalum. Bado kuna changamoto kama matumizi na ununuzi huu wa kahawa. Unaona kama sasa hivi tumeanza kuambiwa kwamba kahawa ziko tayari, lakini inabidi tupitie wapi? Tupitie njia za benki. Lakini njia za benki nazo tumeona kwamba ni safi, hamna shida, kwa sababu inazuia upotevu wa nini, wa pesa njiani. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi, sio changamoto sana, pamoja na kwamba watu hawajaizoea, watakuja izoea, itakubalika tu. Ni makarani ambao wanakuwa ni waharibifu, sivyo? Ambao sio waaminifu. Si kwamba ni wote, sawa. Kuna makarani ambao sio waaminifu, wanakuja wanapima kahawa yako, una kilo 50 unakuta umeandikiwa kilo 45. Kwa hiyo unakuta huyo karani sio mwaminifu, ila kwa bahati nzuri uongozi wa Ngara Farmers umejaribu kuidhibiti hiyo. Nadhani kwa msimu huu ilifanyika msimu wa mwaka jana, lakini msimu wa mwaka huu naona haitakuwepo, ni kama haipo kabisa.
Ndugu waandishi, kwa majina mimi naitwa Humphrey Kachecheba, ni kaimu manager Ngara Farmers Cooperative Society Limited. Kwa ujumla chama cha ushirika cha Ngara Farmers Cooperative Society Limited kimekuwa ni chama ambacho kwa kweli kilikuwa kimesinzia kidogo kati ya miaka 8 mpaka 10 hakuwa kinafanya kazi. Lakini nakumbuka tangu mwaka jana mwezi wa 4, mwezi wa 3 tulipata bodi ya muda mfupi ambayo sasa ingeweza kusaidia na management kufufua chama. Niseme chama kimefufuka kwa sababu tumeweza kukusanya kahawa za wilaya Ngara, tumeweza kuwalipa wakulima, lakini pia tulikuwa na changamoto za madeni kwenye mabenki NMB, CRDB, lakini na pango la nyumba na madeni mengine ya watu binafsi, lakini tumeweza kuyalipa yote kwa msimu huu. Kwa msimu huu niseme kwamba tulipa shilingi 1,100, 1,050 ikiwa ni bei ambayo tulianza na bei ya awali shilingi 1,000 na baadaye tukaongeza shilingi 50 kama nyongeza ya bei baada ya kutoa gharama za operations zote. Zoni wakati tunaanza kwa kweli tulipata shida Tuliwacheleweshea kidogo na jiografia kidogo ya Ngara, namna ya wakulima wetu wanavyopatikana. Wengine unakuta kuna gunia mbili tu, lakini anaishi mbali, kwa kufata umbali ule wakati mwingine ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi tumejipanga. Serikali imetoa maelekezo kwamba tuhakikishe kwamba ndani ya siku 7 mpaka 10 tuwe tumelipa malipo, na ndivyo tunavyofanya sasa hivi. Tayari tumeshalipa watu wenye akaunti zao wamekaa hadi siku 5 mpaka 7 tulikuwa tumeshalipa malipo yao. Changamoto kubwa ni kwamba wakulima walio wengi wilaya Ngara hawana account. Kwa hiyo tunaendelea kusensitize au kuhamasisha wakulima wetu wawe na account ili tuweze kuwalipa kwa muda ustahili. Na azimio ni kwamba ikibidi hata siku 3 tuwe tumelipa wakulima wetu ili kupunguza hiyo changamoto. Lakini pia benki zinaendelea kufanya michakato. Kwa mfano kata ya Mgoma atakuwepo wakala na Kirusha yupo anaandaliwa, na maeneo mengine kwa kadi wajasiriamali wanavyojitokeza. Hata sisi wenyewe kama Ngara Farmers tunajipanga kwamba tuwe na huduma za kibenki ili tuweze kuwafikia wakulima kule walipo. Lakini pia kuna taaluma ambayo wanapewa namna ya kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti lakini ikawafikia kupitia kwenye simu zao, wale ambao wanauelewa wa aina hiyo.
Kuna ili tatizo la wakulima wanapopeleka kahawa wao kuuza kwenye vyama vya ushirika kwamba wanakatwa kilo zao, mtu anapima kilo 50 anaandikiwa kilo 45 au 47. Hili likoje?
Ili ndo kwanza nalisikia, lakini manunguniko hayo na tuliendelea kuyafanyia kazi kwa maana ya kwa mfano tulikuwa na makarani kama watatu walinungunikiwa, hao tayari tumeshawasimamisha kazi na tumeendelea kuajiri wengine ambao kwa kweli wana uaminifu wa kutosha. Lakini hatukuwahi kupata ushahidi juu ya hicho ambacho kimezungumzwa na wakulima, isipokuwa sisi manunguniko yalipozidi tukaona tuachie kazi ili tuendelee na wengine ambao kwa kweli wanafanya kazi zao kwa umakini na kwa weledi wa kutosha.
Mimi naitwa David Bukozo. Changamoto kubwa ambayo tumeikuta kwanza ni kwamba chama chetu kilikuwa kimeshafutika sana katika vyama vingine vyote. Kwa hiyo kazi ambayo tulioifanya ilikuwa kwanza kujitambulisha chama na kutafuta fedha kutoka TADB, ambapo tumeweza kupata bilioni 2. Na hizo bilioni 2 tumeweza kuzitumia vizuri na wakulima wameweza kuuza kahawa zao na kupata hela, na tumeweza kurudisha huo mkopo wa bilioni 2. Na benki ya TADB wametuamini tena wakatupa tena bilioni nyingine 2. Kwa hiyo sasa hivi changamoto tunayo, mashine yetu iliharibika na tulikuwa tunakodi kwenye kiwanda cha Arab Grove. Sasa mkakati nionao sasa hivi kuhakikisha kwamba kiwanda chetu tunakifufua na tunaanza kuitumia katika kukoboa kahawa ya wakulima.
Pengine kuna changamoto ya wakulima ambayo wanasema kwamba wanapopeleka mazao yao kahawa yao kuuza, wanakutana, mfano mtu anapima kilo 45 anaambiwa amepima kilo 40, anaandikiwa kilo 40, amepima kilo 50 anaandikiwa 45. Hili likoje na bodi yako inakaje kuhakikisha kwamba mkulima ananufaika na chama hiki?
Ni kweli hili nililiona katika msimu uliopita, lakini ambacho nimekifanya kwa msimu huu, wale wote ambao niliwafanyia utafiti na kujua kwamba kweli wametenda hayo makosa, wote nimewafukuza kazi. Kwa hiyo waliobaki ni watendaji ambao wana ushirikiano mkubwa sana. Na utaratibu ambao nimeufanya ni kwa wakati ule tulikuwa tunatawanya kila kituo anakuwepo karani mmoja. Sasa hivi tushaamua ni kwamba makarani wote wanakwenda kwenye sehemu moja, wanapima, wanamaliza, wanakwenda kwenye kituo kingine. Na tangu tumeanza tarehe 15 mwezi wa 8 sijaweza kupata tena lalamiko lingine lolote.